Naomba nianze na swala la fidia ya umeme wa mradi unaotoka Rusumo kupita hapa Kenda kwenda mpaka Ngara mjini kwenda mpaka Kobero. Tokea nifike hapa, wananchi wa Kenda na wananchi wote waliopitiwa na laini ya umeme wamekuwa wakinitumia message, wakinipigia simu, wakidai malipo yao ya fidia ya mahali ambapo yalikuwa ni mashamba yao, lakini watu wa TANESCO walikuja wakafanya tathmini. Wiki iliyopita nilizungumza na waziri wa nishati Mheshimiwa Kalemani, nikamweleza Mheshimiwa Waziri, wananchi wa Ngara wanaosubiria fidia wanahitaji walipwe pesa zao. Mheshimiwa Waziri akaniambia, ilikuwa ni Jumapili iliyopita, akanieleza Jumatatu yake atakutana na uongozi wa TANESCO makao makuu wajadili swala hili, na akanihakikishia wananchi watalipwa fidia zao. Lakini nilizungumza na mtathmini aliyefanya tathmini ya maeneo haya ya wananchi, akanihakikishia kwamba mchakato wa kulipa wa kuandaa hati za malipo zinaitwa payment voucher umeshaanza na kwamba muda wote wananchi watalipwa pesa zao. Leo ni tarehe ngapi? 18. Hawajatueleza ni lini malipo yatafanyika. Nichukue fursa hii kumuomba mkurugenzi wa TANESCO Tanzania, wananchi wa Ngara wanaosubiria fidia wanahitaji malipo yao. Tunahitaji kauli ya mkurugenzi wa TANESCO Tanzania atueleze ni lini malipo haya yatakuwa tayari ili kuwaondolea wananchi changamoto walizonazo. Wananchi wanasubiria malipo. Nina message kwenye simu yangu zaidi ya message 100 zikiniulizia malipo ya fidia ya umeme. Ninapigiwa simu nyingi sana, wananchi wanaulizia kuhusiana na fidia yao inayotokana na maeneo yao kupitiwa na laini ya umeme na hawana majibu. Ninakuomba mkurugenzi wa TANESCO Tanzania utuambie wananchi wa Ngara ni lini malipo haya ya fidia yatafanyika ili wananchi roho zitulie, si ndio jamani? Hapo vipi? Tunasubiria TANESCO watupe majibu ili tujue ni lini na sisi tuweze kuwapa majibu ya uhakika ni lini malipo ya fidia ya watu waliopitiwa na laini za umeme kutoka Rusumo kupita Ngara mjini kwenda mpaka Kabanga malipo yao yatafanyika. Ndugu zangu wa Kenda, watakaponipa majibu nitahakikisha nimewarudishieni majibu. Wananchi wote wanaopitiwa na laini hii ya umeme wanasubiria malipo, na wengine wametelekeza mashamba yao waliokuwa wanatarajia kuyalima ili waweze kufaidika.